Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi wa imami mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awalan, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi jalla wa ala, wa ghayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka leo hii tumependa tukumbushane kitu ambacho kinachofanyika sana katika michezo ya hapa na pale. Kuna jambo ambalo linaitwa an-nardu, na kadhalika kuna jambo pia kadhalika linaitwa an-nardishir, nardishir, nardishirun na kadhalika an-nardu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam tayari michezo kama hii tayari ameshaizungumzia. Vijana wetu wa Kiislamu wanasokana katika michezo hii na kadhalika wanaingia na kutumbukia katika michezo hii, ima michezo ya drafti au mchezo wa nardun, maana yake ni pool table. Sasa mambo kama haya tayari yameshazungumziwa katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia namna ambavyo alivyozungumzia mchezo ambao unaitwa nardishir, maana yake ni drafts, kwamba ni mchezo ambao usiofaa. Bila shaka ni hadithi ambayo ni sahihi na kadhalika haina mashaka ndani yake. Tena kharajahu Muslim, ni hadithi ambayo kaja kuitoa Imam Muslim rahmatullahi alayhi fi sahihi, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la'iba bin nardishir fakaannama sabagha yadahu fi lahmi alkhinziri wa damihi. Wakati mwanadamu Muislamu mikono yake ambayo anaipeleka huku na kule, anasukuma kete, nimekula si nimekushinda, nimekupiga bao, ile mikono ambayo anakuwa anaipeleka huku anaidirisha huku, bila shaka ni kana kwamba anakuwa anaivuruga nyama ya nguruwe na damu zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshakataa mchezo kama huu, ndugu zanguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kapokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fi sahihi, anasema man la'iba bin nadshir, kama yote ambaye atakayecheza mchezo wa drafti, fakaannama sabagha yadahu fi lahmi alkhinziri wa damihi, ni kana kwamba tayari ameshaichukua mikono yake na kuitumbukiza katika nyama ya nguruwe na damu zake, akawa yuko anaivuruga vuruga namna hiyo, anaichezea. Sasa michezo hii yote ni michezo ambayo usiofaa katika Uislamu, ni michezo ambayo usiofaa katika Uislamu. Kwa hiyo sasa kuna michezo ambayo tayari inafaa katika Uislamu. Ni michezo gani hiyo? Tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshatufundisha, na kadhalika sharia imeshazungumzia michezo ambayo inafaa katika Uislamu. Kwa hiyo basi vijana wa Kiislamu wasitumbukie katika michezo ambayo ameshaizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni haramu kwa Muislamu kucheza michezo hiyo. Kwa hiyo sasa vijana wa Kiislamu wawe na tahadhari katika michezo ambayo aliyoitahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuizungumza. Sasa tukiangalia